Uwanja wa CCM Kirumba, mahala ambapo panasubiriwa na wengi kuweza kukanyaga hapa kwa ajili ya kumpokea kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Uwanja huu upo katika wilaya hii ya Ilemela ndani ya jiji hili la Mwanza. Nasi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na hali halisi ya maandalizi ambayo yanafanyika. Na kama unavyoona uwanja uko bize, mambo ni mengi yanayofanyika. Idara ya vijana iko hapa kwa ajili ya kufanya maandalizi yao ya mwisho mwisho katika kuelekea ugeni huu ambao unatarajiwa kuwa hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba tarehe 8 ya mwezi huu wa pili 2023. Lakini pia kundi kubwa la wanawake nalo linatarajiwa kuwepo hapa kwa ajili nao ya kufanya maandalizi yao, bila kuwasahau watoto pamoja na akina baba amo, nao watakuwa hapa kuhakikisha kwamba wanafanya maandalizi yao ya mwisho kuelekea siku ya tarehe 8 ya kumpokea kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, mchungaji na Daktari Ted Wilson. Unaona hawa ni idara ya vijana sasa wanajiandaa kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za mwisho mwisho maandalizi yao katika kuelekea tarehe 8. Karibu tuweze kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Mimi ni Nyamiti Kayora kwa niaba ya wote ambao watakwenda kushiriki. Karibu sana uweze kuungana nasi hewe mtazamaji pamoja na msikilizaji kutoka hapa katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza.
Asante sana. Kwa jina naitwa Alex Rwambali, ni mwenyekiti wa kamati ya fedha na mipango kwa ajili ya maandalizi ya ugeni wa president wetu wa General Conference ambaye tunatarajia kumpokea tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023 hapa Mwanza, Tanzania. Maandalizi yanaendelea vizuri na mpaka sasa hivi unapotuona hapa tuko katika kikao cha mwisho kabisa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawasawa na jinsi ambavyo tumepanga. Tunatarajia kwamba tutakuwa na wageni wa kutosha katika uwanja huu kuanzia ile saa 12 alfajiri, na tumepanga mambo mbalimbali kwa zitakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani wakati tukiendelea kumsubiri mgeni wetu mpaka atakapowasili katika viwanja hivi vya CCM Kirumba. Hivyo basi natoa wito kwa wananchi wote, wakazi wa Mwanza, waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato pamoja na ndugu na jamaa wote tuweze kuhudhuria katika uwanja wa CCM Kirumba kwa ajili ya kumpokea mgeni wetu ambaye ataingia siku ya tarehe 8 hapa Mwanza.
Na mtazamaji na msikilizaji, hivi sasa nakutana na mkurugenzi wa idara ya vijana na mziki kutoka Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Steven Manema, ambaye tutakwenda kuzungumza naye atuambie kinachofanyika hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba kwa kundi hili kubwa la vijana waliofika hapa, na hii yote ikiwa ni katika maandalizi ya mwisho ya kumpokea mchungaji na Daktari Ted Wilson ambaye ni kiongozi mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Ikiwa anapita ile mbele ya mgeni rasmi aweze kushiriki, ni kwamba atakuwa kwenye vazi gani rasmi ili atambulike na iwe rahisi kwake yeye kuingia.
Asante. Asante. Vijana wote watafuta njia, kama ni mvumbuzi, kama ni mtafuta njia, kama ni balozi, kama ni young adult, kama ni master guide, kama ni senior youth leader, yoyote aliye katika vyama hivyo ana sare yake ya kawaida, avae sare yake iliyokamilika ya kupendeza, atapata nafasi ya kupita mbele ya mgeni rasmi. Kwa hiyo ajiandae siku ya tarehe 7 awepo, lakini tarehe 8 lazima awepo, na wote watapita wakiwa na bango maalum, kila chama kwa bango lake, wakipita mbele ya mgeni rasmi. Na ndio fursa pekee ya kuweza kumuona Teddy kwa ukaribu, vinginevyo wamepoteza.
Fursa pekee ya kumuona mchungaji na Daktari Ted. Kama wewe ni kijana, hakikisha uko ndani ya uniform yako. Hivi sijui yangu nimebeba, sijui nimeisahau, lakini itajulikana siku ya tarehe 8. Pengine ninaweza nikaa katika uniform nyingine ambayo hujazoea kuniona nikiwa nimeivaa. Yote haya ni katika kama alichokisema hapa kwamba upate nafasi ya kumuona kwa karibu mchungaji na Daktari Ted Wilson. Pengine sasa tunapohitimisha, ili uendelee na vijana, naona wote wanatizama na kuangalia, wanatamani, maana nishaona brass band imefika, wanatamani kuanza kuona mambo yanavyokwenda. Wito upi ambao unawapatia vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato na mtazamaji pamoja na msikilizaji?
Ruhusa imeshatolewa na halmashauri ya jiji kwamba vijana wote wa Kiadventista wa Sabato wawepo, asikose kijana, asikose kijana. Ni tukio la kihistoria.
Kumuona kiongozi wetu wa kanisa aliyeanza maisha yake tangu katika vyama vya kanisa, tangu Adventurer mpaka SYL, na sasa ni kiongozi wa kanisa, ana uzoefu wa kutosha. Pata fursa, usikose.
Asante sana, nikutakie majukumu mema.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tunaendelea kuangalia maandalizi ya ujio wa kiongozi mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni, Mchungaji na Daktari Ted Wilson, ambaye anaendelea maandalizi yanaendelea kufanyika hapa kama unavyoona, vijana wakiwa wanajipanga vizuri kwa ajili ya kuanza sasa shughuli mbalimbali. Na hapa ninamuona mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto kutoka Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Huyu si mwingine ni Mchungaji Mariam. Mariam, hongera kwanza kwa maandalizi, lakini nikupe pole maana najua unakimbizana huku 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 kule kuhakikisha wanawake ni jeshi kubwa. Na tunaamini ya kwamba mwanamke ndio kila kitu. Katika nyumba, katika kanisa, katika jamii, mwanamke ndio anapamba kila kitu. Ninaamini yapo mengi sana ambayo mnaendelea nyinyi kama wakina mama.
Kwa kweli yako mengi. Wanawake tumejipanga kwa wingi wetu. Tumejipanga, tuna nyimbo za kuimba, za furaha, za kuonyesha tunavyojituma katika kazi ya Mungu na kuonyesha vile ambavyo tumejipanga kuwafanya wanawake wakamate huo msukumo wa I will go. Wanawake watakuwa katika vitenge maalum ambavyo vimeandikwa Women in Mission, I will go, yani wanawake katika utume nitakwenda. Na pia watakuwa katika kitenge kingine maarufu kwa jina la Singida One, yani kina maneno Adventist Women Touching Hearts, wanawake wa Kiadventista wakigusa mioyo ya watu. Hii inaonyesha wanawake wakifanya ile huduma ya kufikia jamii kwa kutumia njia ya Yesu pekee. Wanawake wamejipanga vizuri.
Wanawake wamejipanga. Nikwambie na mimi nimejipanga. Nataka nijihusishe vile vile. Mpaka sasa mambo hayo yote mmeandaa. Hali ya maandalizi sasa, mwamko wa wanawake, shamla shamla za jiji hili la Mwanza kutoka viunga vyote vya Tanzania. Nyinyi mambo yenu yakoje? Naona hapa kuna vijana, nyinyi pengine labda na nyinyi kuna sehemu mnaendelea endelea kufanya mambo.
Yes, kwa upande wa wanawake tumejipanga vizuri, mwitikio ni mkubwa sana. Jana tulikuwa kanisa la Mabatini, tukaona nafasi ni ndogo, tuko wengi kuliko sehemu ya kuliko ukubwa wa eneo. Tumekubaliana leo saa 8 wanawake wote watakuja hapa katika viwanja vya CCM Kirumba ili tuweze kufanya mazoezi zaidi ya nyimbo zetu ya marching na namna tutakavyosherehesha huo mkutano.
Haya. Pengine sasa ni wito upi ambao unaotoa kwa wanawake wengine ambao bado wako safarini wanatamani kuungana na hili jeshi kubwa ambalo linaendelea na mazoezi hapa jijini Mwanza na hapo baadaye tu katika uwanja huu huu ambapo tupo hivi sasa wa CCM Kirumba?
Wito ninaotoa kwa wanawake walioko njiani, wapambane angalau kesho wawepo Mwanza, kwa sababu sisi tumejipanga tarehe 7, yani kabla ya tarehe 8, tarehe 7 tutakuwa hapa mubashara katika viwanja vya CCM Kirumba. Tunataka kuimba, kuonyesha furaha na jinsi tunavyotazamia kwa hamu ujio wa president wetu wa General Conference. Kwa hiyo ninawaambia wanawake wajitahidi, wawahi, wasichelewe, na hakikisha yuko katika sare yake ya kitenge, maana lakini tarehe 7 hiyo tutakuwa kwenye t-shirt nyekundu yenye maneno ya tutumike, tumeitwa kwa neema, tutumike kwa ubora. Hiyo ndio tutavaa siku ya tarehe 7. Na tarehe 7 tutakuwa hapa hapa katika viwanja vya CCM Kirumba. Kwa hiyo wanawake wawahi, Jumanne wahakikishe wako hapa. Ndio.
Umezungumzia swala la hizo t-shirt. Pengine zinapatikanaje kwa yule ambaye yuko huko njiani asije akakosa? Unajua siku zote kwenye harusi, kwenye sherehe lazima uwe na vazi. Na wakati mwingine ukiona wenzako wamependeza, wewe unaweza ukajiweka nyuma. Mimi sijapendeza. Sasa tunatamani tuwaone na wao, mimi nawawakilisha kwamba wanatamani na wao wawe katika hiyo uniform, wanapataje?
Uniform zote zinapatikana kwa mkurugenzi wa idara ya wanawake na watoto South Nyanza Conference, Dada Martha Zakaria. Akikwama awasiliane na mimi hapa, nitamwelekeza vizuri. Hata hivyo tumewaambia wanawake wote waje Kwenye marching tu wataingia wale wenye sare, lakini kwenye kukaa wing ya wanawake peke yao watakaa wanawake wote, hata kama hawana uniform. Tunawatia moyo wawe katika uniform, lakini ikishindikana kabisa bado wawepo katika viwanja hivi.
Nikushukuru na nikutakia maandalizi mema yanayoendelea, lakini kabla ya hapo pia wewe unahusika na idara ya watoto. Watoto nao vipi? Mambo yao yakoje? Maana watoto nao alipo mama mtoto yupo.
Yes. Kwa kweli kwa watoto, yani hata nakosa lugha ya kuelezea. Watoto ni shamra shamra. Hapa tunavyoongea upande ule utaona watoto wamejaa na wanaendelea kuingia. Saa hizi tunaenda kukaa na watoto kuwaelekeza katika program zao. Kwa upande wa watoto tumeomba ruhusa shule zote, wilaya zote za Mwanza, wilaya ya Ilemela, wilaya ya Misungwi, wilaya ya Nyamagana, kote tumesambaza barua kuomba watoto siku ya tarehe 7 na tarehe 8 tuwe nao. Tarehe 7 tutakuwa na nyimbo mubashara na watoto hapa, nao watakuwa katika uniform zao za idara ya watoto, lakini watakuwa pia katika t-shirt. Wale wasio na uniform watakuwa na t-shirt maalum iliyoandaliwa kwa ajili ya tukio hilo. T-shirt lina maneno yanasema, kwa maana upendo wake unanisukuma kwenda. For the love of Christ compels me to go, compels us to go. Watoto watapendeza, watakuwa kama maua. Wako wengi, pamoja na kwamba tunashirikiana na idara ya vijana, lakini bado wale ambao hawajaingia katika PF na Adventure bado wako wengi. Watapendeza na wamejipanga vizuri sana watoto.
Watoto watapendeza kama maua. Wewe mzazi, mlezi, hakikisha mwanao anashiriki katika tukio hili kubwa la kihistoria, asije akapitwa akaona wenzake kwenye runinga ama siku akienda kanisani wanamsimulia. Sisi tarehe 7, tarehe 8 tulikuwa uwanja wa CCM Kirumba, mambo yalikuwa hivi. Mruhusu mtoto wako aweze kushiriki ili na yeye aweze kupata ladha na utamu wa kumtumikia Yesu Kristo akiwa bado ni mtoto mdogo. Nikushukuru sana. Naam, mtazamaji na msikilizaji, kama unatazama kupitia runinga yako, nadhani unaona hali ilivyo, mandhari inavyopendeza. Vijana sasa wanaanza kujiandaa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya marching na jinsi ambavyo watakuwa wakipita siku hiyo ya tarehe 8 kwa ajili ya kumshangilia, kumsikiliza na kumpokea kiongozi mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Na wanaongozwa na brass band ambayo ndio itakuwepo pia siku hiyo kuhakikisha kwamba zile step zinakwenda vizuri. Ukisema mguu pande wote ni mguu pande, ukisema short clear wote wanakwenda sambamba kwa uzuri zaidi. Hapa pia ninaye mama. Unajua wanawake ni jeshi kubwa sana. Licha ya siku ya Jumapili leo majukumu ni mengi, lakini imesema hapana, sisi tunatumika kwanza kwa Yesu na tuko tayari kwa ajili ya kujiandaa. Mtazamaji na msikilizaji anatamani kukufahamu na tufahamu hasa wewe Jumapili uko hapa kulikoni? Kwa nini sio nyumbani? Ukifanya maandalizi ya siku ya Jumatatu kesho kwa ajili ya shughuli sasa za kitaifa.
Kwanza kwa majina naitwa Agnes Charles Mtwena. Nimetokea katika kanisa la Muhandu. Ni moja ya makanisa ambayo yako katika South Nyanza. Mimi kuacha shughuli zangu kwa ajili ya kuja katika hafla hii, nimekuja na watoto kutoka kanisani kwangu. Nimekuja na watoto, lakini pia tumeacha shughuli zetu zote kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea kiongozi wa kazi kwa kazi ya Bwana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani. Nina furaha sana, tunasema karibuni.
Vijana kutoka Muhandu wamejiandaje na ujio huu, lakini pia kanisa lako kwa ujumla na wanawake wenzako kutoka pale Muhandu?
Wanawake wana mwitikio mkubwa sana. Jana tumekuwa kanisa la Mabatini, lakini kanisa linaonekana maeneo ni madogo. Kwa hiyo mkuu wa women akaamua kusema kwamba leo hatutakuwa pale kwa sababu nafasi ni kidogo. Tumeamua kuja huku pamoja na watoto wetu, lakini pia wamama saa 8 tutakuwa hapa kwa ajili ya maandalizi ya kumpokea mgeni wetu wa kazi.
Unawaambia nini wakazi wa jiji la Mwanza, walioko nje ya jiji la Mwanza, wa Tanzania kwa ujumla, Kuhusiana na kufika hapa siku hiyo ya tarehe 8, lakini zaidi waanze kufika tarehe 7 kwa ajili ya kuanza kupokea, lakini na kuona shamra shamra ambazo zitakuwa zikishika kasi zaidi siku ya tarehe 8.
Ninawaambia wakaribie, wajitokeze kwa wingi. Wanapojitokeza kwa wingi, hata mgeni wetu anapofika ataona kwamba watu hao walikuwa na shauku kubwa sana ya kwa ajili ya kumsubiri yeye. Ninawaambia kwamba tarehe 7 watu wote, wakina mama wote wajitahidi wafike kwa wingi. Wamama wote wanaonitazama, watoto wote wanaonitazama kwa muda huu, ninawakaribisha tarehe 8 wajitokeze kwa wingi kusikiliza kile ambacho kiongozi wetu wa kazi duniani ambacho ametuletea.
Nikushukuru sana
Amina.
mtazamaji na msikilizaji, tungali katika uwanja huu wa CCM Kirumba tukiangazia maandalizi ya ujio wa kiongozi mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mchungaji na Daktari Ted Wilson. Ndivyo hivi hali inavyozidi kushamili, na kama unaona vijana wanaendelea na marching mbalimbali kwa ajili ya kuweza kujipanga na kuona ya kwamba basi siku ya tarehe 7 itakuwaje, lakini siku ya Jumatano ambayo ni tarehe 8 ambapo ndipo sasa mgeni rasmi atakuwa hapa katika viunga vya jiji hili la Mwanza na katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Sijui wewe unajipangaje kwambaye uko ndani ya jiji la Mwanza. Hivi itakuwaje ukose alafu mtu ametoka nje ya jiji la Mwanza, ametoka mkoa mwingine, mfano ametoka Dar es Salaam, ametoka Arusha, ametoka mkoa wa Simiyu, alafu wewe uko ndani ya jiji la Mwanza na unashindwa kufika katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Na kama unavyotazama vijana wanazidi kufanya maandalizi yao kuhakikisha ya kwamba siku hiyo inakuwa ni siku nzuri, siku ya kipekee, siku ya historia katika maisha yao. Haya ni matangazo ambayo yanakujia moja kwa moja kutoka hapa uwanja huu wa CCM Kirumba katika jiji hili la Mwanza. Nyuma yangu ndivyo hivyo vijana unavyowaona wanazidi kufanya shamra shamra. Lakini naona pia kuna kundi kubwa la wamama. Mi naomba nimchukue huyu mama hapa, jinsi alivyopendeza. Hebu naona mtazamaji unamtazama jinsi anavyopendeza. Mama, natamani tukufahamu wewe ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Dorcas Daudi, natokea mtaa wa Nyakato, kanisa la Nyakato. Mimi ni master guide na SYL pia. Kwa hivyo nimefika hapa kwa ajili ya maandalizi ya mgeni rasmi anayetokea Marekani kama sikosei, na mimi ni mmojawapo wa kamanda katika uwanja huu nikiwakilisha watoto.
Mama amependeza na vazi lake, yuko tayari. Unaonaje hali hii ya maandalizi? Yaani hapa tu ni maandalizi, lakini mtu unapata shauku ya kwamba nisikose tarehe 7, nisikose siku yenyewe tarehe 8. Pengine unamwambiaje huyu mtazamaji na msikilizaji anayekusikiliza kwa siku hii ya leo katika hizi siku chache zilizosalia?
Katika siku chache zilizosalia, ni kwanza mojawapo mimi huwa ni mlinzi nalinda upande wa Morning Star Hope Channel wakiwa na station yao hapa, huwa ni mlinzi katika hiyo section hiyo. Nafurahi nikiwepo hapa pia kwa ajili ya ulinzi na sehemu zingine pia nafurahi. Nitafurahi pia kuona wageni wanaoingia wa kila namna na huduma itakayofanyika katika hizi siku zote. Na Mungu atatukuzwa katika hili.
Amina. Mama yuko tayari, kamanda wa Yesu, na kama ulivyotazama vazi lake linapendeza, linavutia. Wewe ni kijana, hivi kwa nini usitamani na wewe kuingia katika idara hii ya vijana ili uweze kufaidi uzuri wa Yesu, uweze kufaidi uzuri wa vijana? Mama unamwona anavyoondoka, eh? Yote haya tu ni kwa uchache, mtazamaji pamoja na msikilizaji. Ni kusii tu ya kwamba hakikisha tarehe 7 haukosi, lakini Tarehe 8 ya mwezi huu wa pili ndio hiwe ni siku ya kutotamani kabisa kuikosa katika maisha yako, kwa maana yapo mengi ambayo utayapata hapa, utajifunza mambo mengi, lakini utaweza kumshangilia Mungu kwa ajili ya mambo mengi ya utukufu ambayo yatakuwa yakifanyika, program mbalimbali. Watoto tumesikia maandalizi yao na shughuli ambazo watazifanya, lakini vijana namna ambavyo pia watahakikisha kwamba wanamtukuza Mungu katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Wakina mama hawajaachwa, na wamama ni jeshi kubwa na nzuri zaidi. Akina baba amo pia watakuwepo hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Mama anakuwepo, baba anahakikisha ulinzi uko vizuri, na watoto wanahakikisha kwamba wanashangilia na kumtukuza Mungu. Hivyo ni ombi ambalo limeendelea kutolewa kwa ajili ya wewe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini na yoyote ambaye yupo katika viunga hivi vya jiji hili la Mwanza kuja kwa ajili ya kumtukuza Mungu kwa pamoja katika kumsikiliza mwenyekiti huyu, mkurugenzi huyu ambaye atakuwepo hapa jijini Mwanza, kiongozi wetu mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, mchungaji na Daktari Ted Wilson. Na unavyoona hivyo ni vijana kama ambavyo tumeambiwa kwamba leo ni siku ya kukagua gwaride rasmi ambalo litapita mbele ya mgeni rasmi mchungaji na Daktari Ted Wilson, jinsi ambavyo watakuwa wakifanya shughuli zao. Kwa hiyo hizi ni katika maandalizi yale ya mwisho mwisho kuona je, vijana wamekamilika, wako vizuri, na kuhakikisha kwamba maelekezo yale ya mwisho wanapatiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku hii inakuwa ni siku ya kipekee na ni siku ya mibaraka. Na mtazamaji pamoja na msikilizaji, tunaona kabisa vijana ambavyo wanaendelea. Natamani nisikie hata mawili matatu kwa hawa vijana wadogo ambao wao wanamtukuza Mungu kwa njia hii. Na ninaona kuna binti mdogo hapa ukiangalia, lakini anasema hapana, mimi lazima nimtumikie Mungu. Unaitwa nani?
Grace Mashauri.
Unatoka kanisa gani?
Buhongwa.
Wapi?
Buhongwa.
Buhongwa. Hem, niambie wewe maandalizi unayaonaje kwa ajili ya kumpokea mchungaji na Daktari Ted Wilson? Unajisikiaje kuwa hapa katika uwanja huu wa CCM Kirumba ukifanya maandalizi haya?
Najisikia vizuri.
Unawaambiaje watoto wenzio? Anatabasamu, anatamani kuwaona watoto wenzie na wao wakishiriki moja kwa moja. Hebu ngoja niangalie tena kijana mwingine hapa mkakamavu kabisa. Habari? Jamani. Haya, mwingine huyu hapa ni mdogo kabisa. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Baraka.
Baraka. Hebu niambie wewe unajisikiaje kama kijana mdogo upo katika gwaride hili na unajiandaa na maandalizi ya kiongozi mkuu wa kanisa hili?
Najisikia vizuri.
Unaambiaje watoto wengine ambao hawajafika na unawapa ushauri gani kwamba tarehe 8 waweze kuja hapa?
Nawapa ushauri wa kwamba waweze kufika na kisha waje wajionee.
Mtazamaji, ndivyo hivyo maandalizi yanavyoendelea katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Na ninaona kiongozi ambaye anaongoza kundi hili kubwa kabisa, jinsi ambavyo anahakikisha anasimamia na kuangalia. Kamanda, habari?
Naam. Nzuri.
Tukufahamu?
Naitwa Michael Maduhu Ngalula. Ndio.
Unatoka pengine kanisa gani ama unasimamia kikosi kipi?
Natoka Nyanza Adventist High School.
Kama tulivyokuambia na umesikiliza kwamba wanafunzi wamekwisha patiwa ruhusa. Sasa unamsikiliza kamanda hapa kutoka katika shule hii ambayo inamilikiwa na kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Kwanza tuanzie Nyanza Adventist School. Maandalizi kule yako vipi?
Yako vizuri. Tuna kikosi cha mabinti na wavulana. Ndio.
Naona mpo hapa katika hatua za mwisho mwisho kuelekea tarehe 8. Pengine unaonaje hali ya vijana katika kuelekea siku ya tarehe 8?
Hali ya vijana ni nzuri, wana mwamko na wana morali, wako tayari kumpokea president wetu. Ndio.
Haya, nikutakia kila la heri na maandalizi mema.
Asante sana.
Mtazamaji, tungali tukiendelea kuangalia namna ambavyo vijana wanajiandaa na ujio huu wa kiongozi mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Umesikia bendi hiyo sasa imezimwa na kila mtoto au kila kijana hapa na yeye ameweka mguu sawa. Haya ndio mambo ambayo hufanyika. Yaani hivi ndivyo kanisa langu hufanya. Haya yote unayapata ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Vijana wanakuzwa katika maadili, vijana wanakuzwa katika njia ambazo zinampendeza Mungu, vijana wanakuwa na maadili katika jamii. Hivyo basi nikutie tu shime pia kwamba kama wewe ni kijana uko ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato na bado hujaingia kwenye idara yoyote ya vijana, basi uwe ni muda wako chachu ya kuona kwamba kumbe kuna umuhimu na kuna nafasi kubwa ya kutumika ndani ya Yesu ukiwa kama kijana ambaye anatakiwa kumtumikia Mungu angali kijana. Hebu tusikilize kidogo hali inayoendelea hapa na tuone kitu ambacho kinafanyika hapa. Naona ni maandalizi tu haya bado yanaendelea. Wale waongoza vikosi mbalimbali sasa naona wanapatiwa maelekezo. Yote haya mtazamaji na msikilizaji, basi ni maandalizi ya kumpokea kiongozi mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hebu tazama kidogo hali inavyoendelea. Naam, maelekezo yanaendelea kutolewa ya mwisho mwisho kwamba hakikisha unakuwa katika uniform yako safi na uniform rasmi kabisa ili kuhakikisha kwamba haukosi vazi la harusi katika siku hii ya tarehe 8 ya mwezi huu wa pili. Kumbuka tu ya kwamba leo ni tarehe 5, kwa hivyo zimebakia siku mbili au tuseme siku moja, maana tarehe 7 katika uwanja huu wa CCM Kirumba kutakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zikifanyika hapa. Tumesikia watoto watakuwa katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini vijana hawa, lakini vile vile kutakuwa na kundi kubwa la wanawake, bila kusahau kundi kubwa la wakina baba amo. Na unaona vijana wanaendelea na mazoezi yao na wakiongozwa na kamanda wa kikosi hiki maalum ambaye amepatiwa mafunzo ya namna ya kuwaongoza wenzie. Na nikwambie tu hakuna anayekosea hapa. Yote haya ni mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hivyo basi ni sehemu sahihi kwa kila mtoto, kwa kila kijana kuweza kushiriki, maana tumeandikiwa tumtumikie Mungu tungali tuna nguvu. Haya yote ni maandalizi tu ambayo yatakuwa yakifanyika hiyo siku, na kama unavyotazama hapa vijana wamekaa kwa ukakamavu, na hili ni kundi dogo tu. Tunaambiwa kwamba kutakuwa na kundi kubwa zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na magwaride ya aina mbalimbali. Hii ni kile kikosi maalum ambacho kitakuwa kikifanya gwaride maalum kwa ajili ya kumpokea kiongozi huyu mkuu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Lakini vijana wengine wote watapata nafasi au watapata fursa ya kuweza kupita tu kutoa zile heshima kwa kiongozi katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo haya kutoka katika uwanja huu wa CCM Kirumba kwa sasa. Pengine hapo baadaye tunaweza tukakuletea tena matangazo haya kwa kadri ambavyo maandalizi yatakuwa yakiendelea. Hivi sasa tunawaacha vijana hawa waendelee na maandalizi yao ya mwisho kwa ajili ya kumpokea kiongozi mkuu huyu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki, Abraham William ambaye amesimamia matangazo haya, lakini Daniel Bulengela ambaye amehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa uzuri zaidi, Baraka Muyengi akisimamia swala zima la graphics, Zaki Madu akiwa kwenye kamera akishirikiana na Tuma Francis pamoja na Priscilla Salu, bila kumsahau Kija Mpunzi, alikadhalika wengine wote ambao wameshiriki katika siku hii kuhakikisha kwamba tunakuletea kipindi hiki. Mimi ni Nyamichika.